Punguza sauti kidogo, nataka tuongee mambo ya kutisha. Twende kwenye point moja kwa moja. Je, shahawa zenye harufu mbaya zinaweza kusababisha uke ukanuka kwa siku hizo alizoeleza rafiki kwenye comment hapo? Ni swali tumeulizwa hapo, ni hoja imeletwa hapo, so nataka niliweke sawa. Iko hivi, ni kweli kuna baadhi ya mazingira mwanaume anaweza akatoa manii au shahawa ambazo zina harufu mbaya, na mazingira hayo mara nyingi huwa ni lishe, kama akiwa anatumia pombe, akiwa anatumia labda sigara, akiwa anatumia vitunguu, mfano vitunguu swaumu, akiwa anatumia vitu kama hizi energy drinks na vitu vingine. Lakini mbili ni issue ya kutokunywa maji mengi, dehydration. Tatu ni mwanaume akiwa hajafanya tendo muda mrefu, zile shahawa zinakaa muda mrefu, kwa zinakuwa kama zinachacha. Lakini nne, mara nyingine huwa ni issue ya infection. Kuna wanaume ambao wanakuwa na infection labda ya tezi dume au magonjwa ya zinaa inapelekea shahawa ziwe na harufu mbaya. Sasa uke wenye afya bora, uke ambao uko sawa, hauna shida, unaweza kuruhusu shahawa hizi zikaingia na zikakaa hapo zikatoa harufu mbaya ukeni kwa kuanzia kati ya muda ambao zimeingia mpaka masaa 24, zikichelewa sana masaa 48. Haipo nafasi ya wewe kubaki na ile harufu mbaya au zile shahawa mpaka period inakuja. Yani unakaa sijui siku 7, siku ngapi, tayari wewe una shida, wewe mwanamke una shida. Iko hivi, nafasi ya wewe kuto kupata bakteria au maambukizi ya kimelea yoyote ambaye haishi kwenye uke wakati wa tendo ni ndogo sana. Yani there is no way hautopata infection. Issue ni kinga iko sawa kwenye hayo mazingira. Nimeimba sana kuhusiana na pH, nimeimba sana kuhusiana na mazingira ambayo inatakiwa yawepo na viumbe wake sahihi kuwepo kwenye uke. Kwa hiyo kama mazingira yako sawa, maana yake hiyo harufu itapotea ndani ya siku ya kwanza, ya pili, full stop. Kama unaona harufu ina sustain, sijui harufu ya shombo ya samaki, sijui uchafu wa kijivu, sijui miwasho, sijui uchafu mzito mzito kama mtindi, trust me, issue hiyo ni yako. Wewe mwanamke ndio una shida. Kinachofanyika ni kwamba mwanaume akikutana na wewe ana expose zaidi uke, yani anaufanya unakuwa pH disturbed zaidi. Kama ilikuwa imeanza kurudi sawa kwenye ile range yake, unakuwa disturbed zaidi. Lakini pia kama bakteria wale wazuri walikuwa washaanza kuzaliwa, wanakufa zaidi. Kwa hiyo it's like kama anaenda kuweka jeraha wazi zaidi ili uwe prone kupata infection zaidi. Kwa hiyo si yeye haswa ambaye anaweza kufanya hilo. Ndio maana nimetoa madarasa na nimeelekeza sana namna ya kutunza pH ya uke na kuirudisha afya ya uke kwenye madarasa yangu. Kama una swali lolote kuhusiana na afya ya uzazi, weka kwenye comment, nitajibu. Share makala hii na rafiki, na hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu.